Siyaasiyiinta Azimio ee ismaamulka Machakos ayaa diiday fikradda ah in la kala qaybiyo meelaha loo arko inay ku xooggan yihiin xisbiyo gaar aha. Hogaamiyaashii hore ee haweenka Machakos, Doctor Susan Musyoka, oo hogaaminayay hogaamiyaasha, ayaa sheegay in dadka reer Machakos ay maskaxdoodu fayow yihiin ayna awood u leeyihiin in ay doortaan hogaamiyaasha ay rabaan, sidaas darteed aysan ahayn inay hogaamiyaasha lagu soo rogo. Waxay sheegtay in hadafkooda ugu weyn uu yahay mid in la mideeyo Azimio iyaga oo taageeraya madaxweynaha Raila Odinga.
And even then, looking at the law, you cannot zone now. The process of election has started. People are now candidates. It is unstoppable. The only way it can be done is to approach parties and the people and negotiate and agree. Otherwise, it cannot be forced down the throat. It is so easy to understand that. Kindly stop misleading the electorate. Yes, I would say that the elections now, they are about a month to go. We are seeing a lot of vibrancy, but there are instances of violence. We will ask the people and the candidates to be calm in their campaigns. We will ask that the candidates follow their calendar, their schedules as agreed with the IEBC. We'll ask IEBC to wake up and get on alert and pinpoint and talk where the election law is getting offended. We have not heard them talk about it. We have seen a lot of violence in Mlolongo area, Mavoko area, and IEBC has been quiet. They need to rise up and condemn those acts of violence so that we ensure the process of a free and fair election is achieved.
Inafaa kila party ipewe nafasi iweze kupeana candidates kwa kila kiti ambacho kinawaniwa. Party leaders wote wanafaa kuhudumisha amani. And priority yao ni Raila Amolo Odinga apate presidency. Hiyo kuchokora chokora watu hapa mashinani ni makosa. Anafaa kuangalia ya kwamba watu wanapiga kura na amani, kwa sababu akianza kulazimisha watu wapige ati 6 piece, hiyo ni kuvuruga watu na atalete vita Machakos. Sisi tumeamua, tuna akili za kutosha na tunasikiza kila mtu ambaye anawania kiti, na tuko na akili ya kuchagua ni nani anaweza kuwa governor, women rep, senator, MP mpaka MCA wa Machakos County. Na pia tuko na issues za economy katika Kenya yetu. Wakati huu ambao economy iko mbaya, hatufai kuchukua watu ambao wamesemekana wako na mambo ya ufisadi. Tukiangalia huo upande wa UDA, tunaona watu wengi ambao sijui NYS, maize scandal, scandal ya kila aina. Ni vizuri, najua Mungu amesema sisi wote ni wenye dhambi, lakini ni vizuri tuangalie the better one among the lot. We have two main horses, UDA and Azimio la Umoja. Azimio wako na manifesto ambao italeta manufaa kwa nchi yetu ya Kenya. Na ni vizuri sisi wana Kenya tuangalie ni kinara wetu Raila Amolo Odinga na Martha Karua ni watu ambao wamepigania hii nchi sana sana sana, wakapigania usawa, wakapigania utu, wakapigania development, wakapigania mambo yote ambayo sisi huwa tunatamani kutoka independence. This is like a liberation.
Azimio ni muungano ya vyama 26 na kila chama iko na haki yake ya kutetea wanachama wake. Na kile tunaona kikiendelea Ukambani, mambo ya party leaders kuja kutetea wanachama wake ni haki yake. Lakini msimamo wa Azimio kama coalition is that We are giving a fair ground for kila mwenye, sana sana huku Ukambani, kila mtu kujitetea. Azimio tuko na only a very few four constituencies that we are concerned about, and it is being resolved and it will be determined very soon. Ukambani, that is Kaiti na sehemu zingine, bado kule kuna ngome la our opponents. I believe Azimio inakuja kutatua, lakini kwa jumla Azimio hakuna zoning, especially in Machakos. Sisi wote watu wa Azimio wataenda mpaka debe. Tumesikia kwamba kuna rumors zinaendelea kuwa kuna wagombea viti wanazungumziwa wapate kuwachia mwenzake kiti, lakini huku Machakos ningetaka kusema ya kwamba hakuna gumzo kama hizo. Kiazimio tumesema kila mtu ako na haki yake ya kuitisha kura na watakutania debe na wana Machakos wataamua.